Nataka tuelewe Mungu anataka nini katika maisha yetu. Amen. Na niliwaambia ya kwamba Mungu huwa anaangalia moyo. Wale walikuwa hapa asubuhi tuliweza kutaka kuelekezwa na Mungu. Amen. Na kuna vitu ambazo sisi wanadamu huwa tunafanya na hatuelewi kama ni makosa mbele za Bwana. Amen. Na imesababisha tunaweza kosa utukufu wa Bwana ama tunaweza kosa mbingu kwa sababu ya mambo ya hapa duniani. Haleluya. Kwa hivyo nilikuwa naongea juu ya moyo wa mwanadamu. Na kabla tuingie ndani ya moyo wa mwanadamu, kuna mambo ambayo lazima uanze kujua yanafanyika katika njia gani. Haleluya. So mwanadamu ameumbwa na Mungu. Na alipoumbwa na Mungu, alimuumba mwanadamu akiwa safi kabisa. Na alipomuumba akiwa safi, hakutarajia mambo mabaya. Lakini shetani aliweza kujihuruku na akaweza kuingia ndani ya mmoja wa malaika, na wakakuja wakadestroy mambo ya wanadamu ambayo yalikuwa mazuri. Bwana asifiwe. So ni sisi tutakaa ndani ya Yesu ndiposa Yesu akaende pamoja na sisi. Haleluya. Bwana asifiwe. So nimekuwa nikisema ya kwamba mwanadamu lazima atakuwa na vitu na mambo katika duniani. Aidha atakuwa anamtumikia shetani ama anamtumikia Mungu. Kwa sababu mwanadamu anapomtumikia Mungu kuna mambo yatakayofuata. Na mwanadamu anapomtumikia shetani basi kuna pia mambo ambayo yatamfuata. Haleluya. Kwa hivyo matendo yetu yatatufuata kulingana na yule mtu ambaye ulikuwa unamtumikia. Haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwanza mwanzo shetani ni mfalme wa huu duniani. Shetani ndiye mfalme wa hii nchi ama wa hii ulimwengu. Ulimwengu huu umetawaliwa na shetani. Lakini kuna mambo mazuri ambayo Mungu anaweza kukupatia ukaweza kumshinda huyu shetani. Bwana asifiwe. So mtu ambaye atachagua Kristo awe mfalme wake, basi shetani atakuwa chini yake. Kwa hivyo hautatawaliwa na shetani. Lakini utakapoacha kuchukua Kristo kuwa ndani yako, then utatawaliwa na shetani. Bwana asifiwe. Haleluya. Wacha tusome katika Yohana wa kwanza, mlango ni wa kwanza, mstari wa kwanza mpaka wa 10. Aliye na Kiswahili mzuri nataka atusomee. Nataka msomaji mmoja ambaye tutakuwa pamoja na yeye akinisomea. Yohana wa kwanza, mlango ni wa kwanza, mstari wa kwanza mpaka 10. Yule amepata kwa Kiswahili, nataka Kiswahili sababu nahubiri na Kiswahili. 1 to 10. Simama tu alafu tusomee.
Yohana wa kwanza, mlango ni wa kwanza kuanzia penyewe. Lile lililokuwako tangu mwanzo, tulilolisikia, tuliloliona kwa macho yetu, tulilolitazama na mikono yetu ikalipapasa, kwa habari ya neno la uzima. Na uzima huo ulidhihirika, nasi tumeona, tena twashuhudia na kuwahubiri ninyi ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba, ukadhihirika kwetu. Hilo tuliloliona na kulisikia twawahubiri nanyi na ninyi, Ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi. Na ushirika wetu ni pamoja na Baba na pamoja na Mwana wake Yesu Kristo. Na haya twayaandika ili furaha yetu itimizwe. Na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake. Tukisema ya kwamba twashirikiana naye, tena tukienenda gizani, twasema uongo, wala hatuifanyi iliyo kweli. Bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Tukisema kwamba hatukutenda dhambi, twamfanya yeye kuwa mwongo, wala neno lake halimo mwetu.
Ya kwamba sisi ni wenye dhambi. Bwana asifiwe. Na dhambi hii ilitokana na mzazi wa kwanza. Kwa hivyo dhambi hii utaweza kuokolewa kutoka kwa dhambi baada ya kukiri Kristo. Bwana asifiwe. Na mwanadamu amekuwa mwenye dhambi tangu mwanzo kwa sababu alidanganywa na shetani. Biblia inatuambia katika neno lake ya kwamba shetani huwa anajipindua na anakuwa kama malaika. Amen. Na shetani anapokuwa kama malaika anafanya hivyo ndiposa wewe akudanganye katika njia yoyote. Kwa hivyo atajifanya kuwa mzuri sana mbele za Bwana, mbele zako na mbele za Mungu. Lakini baadaye atakuweka mahali ambapo hapafai. Bwana asifiwe. So kujinasua katika mtego wa shetani ni lazima ukiri Kristo. Ndiposa Yohana, kitabu cha Yohana wa kwanza inatuambia, inatuelekeza confession. Bwana asifiwe. Inatuelekeza juu ya confession. Utakapokiri Kristo awe ndani mwako, then matokeo yake utaenda kulingana na mapenzi ya Bwana. Bwana asifiwe. Hallelujah. Second Corinthians. Second Corinthians. Second Corinthians verses chapter 11 verse 13 and 14. Yule amepata tusomee hata kama ni Kiingereza, tutaenda pamoja sababu nataka tuende pamoja kabisa.
Second Corinthians.
Second Corinthians 11:13 to 14.
Deceitful workmen disguising themselves as apostles of Christ. And no wonder, for even Satan disguised himself as an angel of light. 15. So it is no surprise if a servant also disguised themselves as a servant of the righteous. The end will correspond to their deed.
Hapo. Kuna manabii ambao ni wa uongo ama wachungaji ambao ni wa uongo ambao watatokea katika age hii. Bwana asifiwe. Na katika age hii watu hawa wanatokea kwa sababu wamefuata ibilisi. Bwana asifiwe. Na wanasema watajigeuza. Biblia imesema ukweli zaidi ya kwamba watajigeuza kuwa kama malaika wa nuru, na hawatakuwa hivyo, kwa maana wamefuata mtu ambaye ni shetani, ambaye alikuwa ni wa giza. Kwa Hivyo mwenye anatenda dhambi katika maisha yake, huyu mtu atakuwa anatenda kulingana na baba yake ambaye ni muongo, naye ni shetani. Bwana asifiwe. Na dhambi hii ndiyo imesababisha wanadamu wamepotea, na kanisa saa hii tumepotea kwa sababu hatuhubiri kwa sababu hatuhubiri dhambi itoke katika wanadamu, bali tunahubiri jinsi wataweza kubarikiwa na hata kuinuliwa, na hatujaweza kuwapatia njia ambayo itawafanya watoke katika kuinuliwa, kutoka katika dhambi ndiposa wainuliwe. Bwana asifiwe. So imefika mahali ambapo wanadamu ama wachungaji ama watu wengi wamejigeuza kutoka katika njia ambayo sio ya Mungu, wakatoka wakakaa katika njia ya shetani. Walipokuwa wanakaa katika njia ya shetani, wakaona wataita watu wengine kwa njia gani? Wakaamua wajigeuze kuwa apostles ambao wako katika nuru, wanakaa katika hiyo njia. Yanaonekana ni nzuri sana. Yawezekana unapoambiwa ya kwamba utabarikiwa, yawezekana utapoambiwa kwamba utainuliwa, ndio utainuliwa, lakini haujajua huyu mwenye anakwambia utainuliwa ametoka wapi. Bwana asifiwe. Na hiyo imesababisha wanadamu wengi wamepotea na wakaenda kando na uwepo wa Bwana, na uwepo wa Bwana ukaondoka ndani. Na Biblia inatuambia kwamba uwepo wa ndani wa Mungu unapotoka ndani mwako, basi unabaki kuwa mtu wa shetani na unaanza kufanya uongo. Bwana asifiwe. Shetani alipojihuluku kutoka akaingia ndani ya malaika mmoja, aliweza kuingia ndani ya malaika na malaika akajigeuza akawa mtu mbaya, na akakuja akaketi katika kiti cha enzi cha Mungu. Alipokaa pale akawa anaanza kuamrisha, kwa sababu alikuwa na mamlaka. Halo? Na alipokuwa na mamlaka akajigeuza akaanza kuambia malaika wamwabudu. Kwa hivyo watu wakaanza kumwabudu. Mungu akakasirika na akakuja akamtupa chini. Alipomtupa chini akasema ya kwamba akatawale duniani. Kwa hivyo alipokuja duniani akatawala. Kwa hivyo nchi hii ama duniani hii imetawaliwa na shetani. Na kama unataka kujinasua kutoka katika mtego wa shetani, ni lazima uende kulingana na mapenzi ya Bwana, kama vile katika kitabu cha Yohana wa kwanza mlango wa kwanza mpaka 10 ukisoma inatuambia kwamba tukaweze kuconfess tutoke katika hizo dhambi, na Mungu wa rehema atatusamehe. Bwana asifiwe. Maana Mungu ni wa rehema, anatusamehe. Mwanadamu alipotenda dhambi, Mungu aliamua kutafuta mtu ambaye atakuja akakae, akazaliwe na akakae kama mwanadamu na akuje akatukomboe. Haleluya. Na anapokuja kutukomboa, anakuja kukomboa wewe kutokana na njia za uovu. Kwa hivyo yastahili mtu ambaye anataka kuona Mungu akatembee katika utakatifu. Haleluya. Kwa hivyo utakatifu unakuja tu kwa ajili ya neno la Bwana. Haikuji kwa ajili ya miujiza, haikuji kwa ajili ya kutabiri mambo yaliyo mazuri. Kutabiri kuko, hata Biblia inatangaza vizuri ya kwamba tutabirie watu matendo mazuri. Bwana asifiwe. Lakini ujue ya kwamba shetani pia atakuja na atabiri. Bwana asifiwe. Atakuja na atabiri, na anapotabiri atakwambia mambo yako vizuri, mambo yako vizuri sana, na ujue na huyu mtu ameniambia mambo yangu yote. Na hiyo ndio nguvu waganga wanatumia. Bwana asifiwe. Hiyo ndio nguvu waganga wanatumia. Na waganga wanapotumia hizo nguvu, wanazitumia ili wakuje Wakakudanganye. Kwa hivyo shetani huwa anajigeuza kuwa malaika na anakimbia sana ili akaweze kukuondoa katika uweponi mwa Bwana. Na atakuondoa katika uweponi mwa Bwana kwa sababu mwanadamu anaangalia sana mambo ya mwili. Hakuna mwanadamu ataangalia mambo ya rohoni kama hajaokoka. Bwana asifiwe. Mwanadamu atakayekuwa anaangalia mambo ya rohoni ni mtu ambaye ameokoka, na atakayeokoka hakika atapata mambo ya rohoni, lakini ambaye hajaokoka atapata mambo ya ulimwengu huu, kwa sababu ataangalia vizuri sana, huyu mwanadamu, ninataka utajiri, ninataka mke mzuri. Kwa hivyo mwanadamu jamaa anataka mwanamke mzuri, ataangalia sura. Si wanaume wako? Halo, beba mkono kama wewe ni mwanaume. Haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri. Mwanaume anapotaka kuoa, kitu cha kwanza anaangalia sura. Vijana si wanaangalianga hivyo? Hata mimi nilikuwa kijana, niliangalia. Haleluya. Mungu akanipa a very beautiful lady. Nampenda sana, anaitwa Ruth. Haleluya. Na wakati anapoangalia, ujue shetani vile ako mbaya. Nataka kuwafundisha kama vijana wako hapa. Nataka kuwafundisha jambo moja. Shetani huwa anatumia macho yako. Kwa hivyo anaangalia na anakuangalia hivi, anasema, huyu ni aka ni katoto. Hivyo ni vijana wanasema aka ni katoto bwana. Hello. Anaposema haka ni katoto, anatembea, anaangalia sura, anaangalia kifua, anaangalia nyuma, anaangalia kila kitu. Na anasema basi, hiyo ndio nataka. Shetani amehubiri nao wasichana mpaka wamefika mahali ambapo wanatembea, anataka akae, inaitwa size 8, figure 8. Bwana asifiwe. Yaani anataka sasa, msichana anakosa hata kukula. Mzazi anamwambia kula, anakula tu kidogo, maji nyingi hivyo, tumatunda. Sasa anakuja na anajitahidi sana awe hiyo figa, anaangalia anakuwa figa. Sasa mtu akitembea hivi, hiyo ndio shetani ametangaza juu ya mwanadamu. Anakaa sasa, anajiangalia, anasikia vizuri. Na yeye kijana anapomwona anasema basi nimepata. Halo? Au unaposema nimepata, atakutumia. Amejigeuza kuwa malaika. Lakini ndani anafanya namna gani? Bwana asifiwe. So ni vyema ukaelewe mwanadamu anastahili kukaa jinsi gani na vitu gani shetani anasifanya ndiposa ukaweze kuenda kinyume na mapenzi ya Bwana. Haleluya. Nataka tuende kwa haraka. Kuna vitu ambazo shetani huwa anafanya ndiposa mwanadamu akaende njia zake shetani. Haleluya. Wacha tusome katika kitabu kimoja wacha tusome katika Marko 7, Marko 7 mstari wa 21 na 23. Marko 7. Haleluya. Nani aliye na Kiswahili? Nataka tusome. Nataka usome kwa sauti, sister.
Uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi na upumbavu.
Uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi Na upumbavu.
Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani.
Haya yote maovu yanatoka ndani.
Nayo yamtia mtu unajisi.
Nayo yamtia mtu unajisi. Bwana asifiwe. So kuna watu ambao kutukana mtu si kitu, lakini ameokoka, anaenda mbinguni. Halo? Yaani akae hivi na angalie mtu na amdharau. Dharau si kitu kwake. Haleluya. Anakaa hivi anaangalia mtu na huyu amevaa aje? Mwangalie. Anamwangalia kutoka juu mpaka chini na anamdharau kabisa. Hilo ni kitu kingine ambacho kitafanya mwili wake uwe na unajisi. Bwana asifiwe. Mwingine, tamaa ya macho. Hebu angalia mwenzako. Angalia mwenzako. Mwingine ni tamaa ya macho. Hawezi akaona skati itapita. Bwana asifiwe. Na unajua imeingia katika hata wachungaji, ishaingia ndani. Bwana asifiwe. Imeingia mpaka kule kwingine. Imeingia kila mahali. Na shetani anatafuta njia ya kuondoa mtu kutoka katika giza, katika mwanga. Shetani anatafuta mtu amtoe katika mwanga. Kwa hivyo atamtia unajisi. Akimtia unajisi, mtu huyu anaingia katika njia ya uharibifu. Kwa hivyo njia ya uharibifu ya kwanza kwa mwanadamu, nataka dada tusomee kwa Kiswahili. Anza tena hapo hapo, moja kwa moja, nikienda moja kwa moja, nikifafanua sasa.
Kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya,
Yes. Hutoka mawazo mabaya. Hapo kwanza. Mawazo mabaya yanatoka ndani ya moyo wa mwanadamu. Anapokaa anawaza vile huyu mwingine anastahili kuharibika. Anawaza jinsi anaweza kuharibu mtoto wa mwenyewe. Anafikiria vile anaweza kuamrisha aondoe mtu katika cheo, yeye akae hapo. Anawaza jinsi ya kukaa aende aroge mtu, amwendee kwa mganga akuje ammalize. Hayo ni mawazo ya mwanadamu. Endelea.
usherati,
Usherati, hayo kwanza. Usherati. Usherati itaingia aje ndani ya mwanadamu baada ya wewe kuanza kutafuta mambo ya ulimwengu huu. Bwana asifiwe. Haleluya. Baada ya kutafuta mambo ya ulimwengu huu, usherati itakuja kwa sababu umeanza kuangalia na kutamani. Bwana asifiwe. Haleluya. Na kuna mambo ambayo Mungu huwa anapeana ama anapeana wanyama ambao huwa wanaonyesha ama wanaachilia njia ya uovu ya usherati. Bwana asifiwe. Kama umbwa. Halo? Kama nini? Umbwa. Umbwa ni mfano ya usherati. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo mwanadamu anapoanza kufanya usherati ananajizi mwili wake. Haleluya. Kwa hivyo kanisa lazima tuelewe tunahubiri nini katika kanisa. Kwa sababu watu anatoka, hata anaweza toka hapa, naweza toka hapa saa hii. Natoka hapa, lakini nikifika pale ninasikia naona msichana mzuri, hata mama wa mtu, na namwangalia vizuri na namwambia nakupenda, na nakaa na naanza kuambia, unajua hii tu ni kidogo tu leo. Moyo, sema moyo. Sema moyo. Moyo umejaa mambo yaliyo mabaya kwa mwanadamu. Hebu soma hapo, endelea dada.
wizi, uuaji, uzinzi,
Wizi, uuaji, uzinzi. Hapo kwanza. Watu wameweza kujaa wizi. Wengine huwa wanasema ya kwamba wizi ni kwenda tu kuiba kitu cha mwenyewe peke yake. Halo. Kwenda uende uvunje mlango wa mwenyewe. Kaa chini dada. Utasoma tu kikume kaa. Kwenda kuiba Mali ya wenyewe, hiyo ni wizi. Kwenda kuiba mke wa mwenyewe, hiyo ni wizi. Ati unajua tutaenda kwa ile hoteli mbali, hapa kwetu watu wanatujua, twende mbali. Na ukatoka hapa Lakisama ukakimbia Naivasha. Huko Naivasha wakujui, si ndio? Na umechukua mtu wa hapa Lakisama ukaenda ukafanya mambo yako yote ukamaliza, ukakuja ukageuzwa tena ukawa malaika wa nuruni. Tembea mzuri sana. Unapotembea Bwana, Bwana asifiwe. Ninakupenda katika jina la Yesu, ninakupenda. Haleluya. Ninapenda Yesu Kristo kuwa kiongozi wa maisha yangu. Lakini baada ya hapo shetani amejihuruku tena, anaingia. Ile kitu itakuokoa na hiyo, dada yangu ama ndugu yangu, ni kumtafuta Kristo. Bwana asifiwe. Ni kumtafuta nani? Mimi niko na haja uende mbingu. Sina haja ya mambo ya hapa ulimwengu, upate haya mambo yote ya ulimwengu, alafu baadaye uanze kupotea. Bwana asifiwe. Kwa maana unapoendelea kupotea, utapotea, utapotea na hutaona mbingu. Lakini ulikuwa katika kanisa ukifanya kazi ya Mungu, ulikuwa asha, ulikuwa mwimbaji, ulikuwa unafanya vitu vizuri pale kanisani, mchungaji anapokuona anasikia vizuri, ulikuwa unatoa vizuri sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Umekuja utoe, nikisema toa sadaka mzuri, unatoa sadaka mzuri. Unakuja uongo. Halo, Bwana asifiwe. Unatoa sadaka mzuri. Sasa mimi kama mchungaji napokuona, ninakuangalia nasikia unatoa vizuri sana, nakuja nakuambia sasa wewe ndio utakuwa mshemazi. Nakuchukua. Nakuwa shemazi wangu. Bwana asifiwe. Ai, naona sasa unaweza kuhubiri vizuri, lakini kumbe kuna mambo mazuri mabaya kuko ndani mwako na sijui. Wewe naona sasa pesa sasa iko ndani mwako. Naona mambo ya mazuri. Nakuja, leo utakuwa assistant pastor. Bwana asifiwe. Hello? Moyo wa mwanadamu. Na moyo huo umesababisha mwanadamu akaweze kutofika katika maisha yake. Mungu amemwacha. Ameanza kutembea katika njia ya uharibifu. Kwa hiyo anapoendelea katika mambo yake ya ulimwengu, anaendelea tu akifanya kazi. Tumekimbilia fedha, ndiposa watu wengi wanaenda jehanamu. Haleluya. Guza mwenzako, umwambie unasikia hayo? Bwana asifiwe. Ni vyema nikwambie ukweli, sababu tumekosa watu wa kusema ukweli katika kazi ya Bwana. Na utakaposema ukweli, ukweli utakuweka huru. Bwana asifiwe. Soma hapo, endelea hapo dada.
Tamaa mbaya,
Tamaa mbaya,
ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi na upumbavu.
ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi na upumbavu. Bwana asifiwe. Nitaongelea kitu kimoja kinaitwa kiburi. Bwana asifiwe. Mtu anapoinuka na kiburi, kiburi huja na nini? Bwana asifiwe. Kiburi huja na nini? Haleluya. Piga Yesu makofi mazuri. Sema nitawacha kiburi. Sema Bwana Yesu, nisaidie niweze kutoka katika kiburi. Haleluya. Mwanadamu anapoingiwa na kiburi, kuna kile kitu kinaleta kiburi. Mavazi. Bwana asifiwe. Mavazi. Wewe una kuenda kununua nguo, unaenda kununua nguo nzuri sana ya bei, ndiposa ukatembee, mtu akikuangalia hivi unaringa, kiburi imeingia. Yaani ukitembea hivi mtu anasikia ai, hiyo nguo bwana. Naye akikwambia uko smart, unasema mimi natafutanga vitu smart. Bwana asifiwe. Mimi Wa quality. Mimi ni mtu wa nini? Hii si mchezo. Kwa hivyo mavazi yamemfanya akawa na kiburi, na mavazi hayo yameleta wanadamu wameenda kinyume na mapenzi ya Bwana, wametoka katika njia ya Bwana, kwa sababu anapoangalia anajiangalia akiwa ni yeye. Bwana asifiwe. Haleluya. Mtu mwingine ambaye anayekuwa na kiburi ni mtu wa sura nzuri. Sura nini? Nzuri. Siku hizi nilikuwa nasikia kuna lugha wanatumia. Kuna lugha wanatumia, nitakumbuka tena. Kuna mtu nilikuwa nasikia anasema kuna lugha wanatumia. Hiyo lugha imetoka kwa shetani. Bwana asifiwe. Yaani mtu akiwa na sura nzuri anajiangalia, anaangalia mara tatu kwa kioo. Anaangalia mara ngapi? Mara tatu kwa kioo. Anaangalia, anatoka, akifika pale anaangalia, akienda kukaa chini anaangalia tena, anajiangalia. Halo? Bwana asifiwe. Kuna kitu mnapata. Nataka kuelekeza sababu kuna mambo ambayo yamefanya hatutaona ubingu. Mtabarikiwa, mtainuliwa, mtapata kila kitu mnachotaka, lakini ufalme wa Bwana hamtauona kwa sababu ya mambo ya ulimwengu huu. Bwana asifiwe. Haleluya. Pigia Yesu makofi mazuri. Najua kuna wengi hawatanipenda, lakini mimi wacha tu niseme ukweli, na ukweli utaniweka huru.